Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele.
Na mwamba namba 9 ile ya magoli ambayo ikidondoka hapa mechi ya kwanza na goli 2, mechi ya pili goli 2, mechi ya tatu yani na goli 6 mechi tatu akidondoka hapa. Usajili wa nafasi. Sasa wewe unasajili wachezaji 8, nafasi zao ziko wapi? Msemaji wa klabu ya Simba muongo kweli kweli, sijawahi kuona.
Ahmed Ally.
Yeah, aliwaambia mashabiki kwamba tunashusha dude, likishuka tu mto Mtera unajaa maji, umeme kutakuwa hakuna. Sasa hivi umeme upo au hamna? Makumbusho kwenye hapo umeme hakuna.
Sasa hivi amempa ile jina huyo mchezaji mwenyewe.
Sasa yule mchezaji aliyoshuka kwamba umeme utakuwa ukatiki, yule ndo kaja kusababisha umeme ukatike na kaja kusababisha na magonjwa ya macho.
Baba Rosa ndo kaleta ugonjwa wa macho.
Ndio huyo huyo sasa ni kumbe nini sasa?
Bakar Sal.
Babakar Salim, kwa sababu kwanza wameanza kumsema vibaya wenyewe, wasema da, hivi mchezaji wa kumpa muda. Wamemleta mchezaji ambaye anatakiwa apewe muda, sio mchezaji wa kuingia moja kwa moja kwenye kikosi. Sasa huyo ndo aliyekuja kujaza ule mto, alisema atakuja kujaza mto ule ujae tuanze kupata na umeme. Sasa katudanganya huyo. Jifunze ni vingi sana. Wanaweza wakajifunza, lakini sasa kutokana kwamba wale hawapo kwa ajili ya timu watajifunza nini? Lakini kama kungekuwa kuna viongozi ambao wapo kwa ajili ya timu pale Simba, wangejifunza vitu vingi, kwa sababu hata sisi tulikuwa tunahitaji mabadiliko kwenye klabu yetu, tunahitaji uendeshaji mzuri kwenye klabu yetu. Nini kimetufanya tukafanya hivyo? Baada ya kuona kwamba kunahitajika mabadiliko makubwa, tulitafuta njia sahihi. Tumekwenda Ujerumani, tumekwenda kuangalia La Liga kule. La Liga wametuelekeza namna ya kufanya. Kila kitu kimekwenda vizuri mpaka sasa hivi klabu, kama kuna mambo madogo madogo ya kuongeza yapo tayari washafanyia kazi. Muda wote pale ambapo tulipokuwa tumeishia tunaendelea mbele. Umeona? Kwa hiyo wao wanatakiwa wajifunze kutokana na sisi tunachokifanya. Ukiangalia juzi katika mahojiano ya rais wa klabu ya Yanga Engineer, alizungumzia namna ambavyo mchakato ulianza mpaka kufikia kumalizika, na akamshauri Mangungu. Ni mtu ambaye wanafahamiana, lakini yeye hawezi kukaa meza moja kwamba wazungumze na Mo amueleze hivi amueleze hivi, hapana, kwa sababu yule sio mwenye asilimia 51. Anazungumza na yule ambaye ni halali katika klabu ile. Mangungu amezungumza naye, amempa ushauri, bwana fanya hivi. Sasa mtu unayempa ushauri hataki kufuata ushauri, unafanyaje? Mwache timu yake iendelee kuwa mbovu. Lakini mimi nakwambia hivi, wasipokuwa makini na kusimama vyema, mimi nakwambia mashabiki wa Simba na wanachama, nafasi ya tatu na wahusu.
Bwana, umezungumza vizuri sana Simba Sports. Siku kadhaa nyuma tulimuona Rais Engineer kwamba akiwa anatoka nje ya Tanzania, tulimuona picha zilikuwa zimezagaa sana mtandaoni akionekana kule Paris, club kubwa huko Ulaya, PSG. Pengine wananchi wanakaa na matumaini kwamba huenda tukafanya vizuri sana katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika na mambo yakawa mazuri sana katika klabu yetu kwa hiki ambacho anakifanya Engineer Hersi.
Ni kweli kabisa. Kwanza sio tu Paris, amezungukia nchi takriban mbili ambazo nazozifahamu mimi. Kwanza kwenda Ufaransa, alikwenda kwa sababu kuu moja ambayo naweza ikawa naifahamu mimi. Kwanza lengo kuu ni kwenda kukutana na rais wa virabu barani Ulaya. Ili uwe mtendaji mzuri wa kazi katika sekta uliopewa wewe, kwanza unatakiwa ujifunze kwa yule ambaye unaona amepiga hatua. Engineer ni rais wa virabu vyote barani Afrika. Anatoka hapa anakwenda Paris Ufaransa kukutana na rais wa virabu barani Ulaya. Nini anachokwenda kujifunza? Anakwenda kujifunza namna uendeshaji wa virabu vyote vinavyofanya barani Ulaya. Amekwenda kuchukua madini. Ndio maana unaona alitoka hapa akaenda kuchukua madini La Liga. Inatusaidia mpaka sasa hivi tumekaa vizuri. Katoka hapa amekwenda Paris kuchukua madini kwa ajili ya uendeshaji wa virabu barani Afrika. Umeona? Kwa ni kitu kimoja kikubwa sana amekifanya. Hilo la kwanza. Jambo la pili, hajachoka, bado anaendelea kufanya shughuli za mpira. Kafanya katika virabu barani Afrika, katoka hapa sasa hivi juzi na kuibia siri tu za ndani hiyo, wameonekana wapo China. Unajua kwa nini wapo China?
Za ndani.
Hizo za ndani hizo. Engineer na boss mwenyewe wapo China. Sasa huko China walikokwenda huko, tegemea mambo mazuri, utaona kabisa kinashuka kitu pale Jangwani. Bonge moja la uwanja, yani wameenda kutafuta wa China. Hata waliojenga uwanja wa Mkapa pale hawafai. Wameenda kuletwa watu kweli. Utaona siku moja pale Jangwani maji yakijaa uwanja unanyanyuka wote mpaka juu. Alafu unashuka chini. Maji yakiondoka.
Hatari hiyo.
Hatari hiyo. Ndio wamekwenda kuletwa watu wa design hiyo. Wanaosema Jangwani maji kumejaa sijui vitu gani, wanaletwa watu ambao Mvua ikinyesha maji chini yakiwepo, uwanja unapanda juu na unashuka chini. Ushawahi kuona uwanja wa design hiyo?
Utaona Yanga akiujenga.
Ndio wamekwenda kutafuta wa China huko. Sasa nyinyi endeleeni kuwazuia wanachama na mashabiki wenu kuingia kwenye mikutano, mnawapa chai, mnawapa sijui kasusu, sijui vitu gani. Sisi huku tunafanya kweli. Akisema rais, akisema Ally Kamwe semaji, wanachama tujiandikishe, tunajaa kwa wingi, na kesho kutwa tunaenda kujaa kwa wingi, tunajiandikisha fresh. Wanachama watakuwa wengi na watakuwa na miliki kadi zao. Tunakuwa tunaingiza hela klabuni, nyinyi mnaingiza maneno.
Bwana, usajili umefanywa Yanga Sports pamoja na Simba Sports. Maneno yanaendelea kwamba mtaani kama vipi tunataka tujaribishe kwamba mechi ya Simba na Yanga kwa usajili ambao tumeufanya tuone nani bora, nani kafanya usajili mzuri zaidi.
Wataumia tena, wakitaka kufanya hivyo wataumia vibaya mno, zinaweza zikafika hata 10 goli zile, wataumia. Na nikwambie kitu kimoja, moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa kuviangalia, ndugu zetu sisi tuliwaambia kitu ambacho wamefeli ni kuruhusu, kama nilivyosema mwanzo, kuruhusu matumizi mabovu ya katiba ndio kinachoendelea kuwatafuna, kwa sababu wale ambao wamewaweka pale sio watu wa kuusogeza mpira wao mbele. Nasema hivyo kwa sababu mwanzo kabisa wa msimu wamesajili wachezaji 10 na ngapi? Wengi mno. Alafu katika wachezaji waliowasajili walioingia kwenye mfumo ni 2.5. Nikiwa na maana ameingia Fabrice Ngoma, ameingia na Chemaloni, nusu ni Onana. Ndio na maana ya kwamba ameingia 2.5.
Bado hajatimia.
Bado hawajatimia watatu, kwa sababu akiingia ni sababu au ameanza anatoka. Sio mtu wa kumaliza game. Umeona? Sasa angalia, umesajili wachezaji wengi mno, alafu walioingia kwenye mfumo ni 2.5. Nini umefanya? Umekula hasara, wewe umeharibu mali za klabu. Wamechukua wachezaji wengi. Angalia upande hii dirisha dogo. Wamechukua wachezaji wangapi? Wakiwa Zanzibar wametangaza wachezaji wengi, sio wanafika 7 wale, sio 7 sijui 8. Sasa katika hao wachezaji wote uliowachukua, wale wengine wote uliowachukua unawapeleka wapi wote hao? Ina maana kuna kikosi cha kwanza, alafu unaongeza kikosi kingine, unaongeza na kikosi kingine. Ni matumizi mabovu ya pesa. Kwa hiyo hata wasajili vipi, klabu yenye akili na klabu yenye muono inasajili kwa nafasi. Yanga imesajili wachezaji watatu. Imemsajili Augustine Okrah, imemsajili Shehani, imemsajili na Mwamba namba 9 ile ya magoli ambayo ikidondoka hapa mechi ya kwanza na goli 2, mechi ya pili goli 2, mechi ya tatu yani na goli 6 mechi tatu akidondoka hapa. Usajili wa nafasi. Sasa wewe unasajili wachezaji 8, nafasi zao ziko wapi? Msemaji wa klabu ya Simba muongo kwelikweli, sijawahi kuona.
Ahmed Ally.
Yeah, aliwaambia mashabiki kwamba tunashusha dude, likishuka tu mto Mtera unajaa maji, umeme kutakuwa hakuna. Sasa hivi umeme upo au hamna? Makumbusho kwenye hapo umeme hakuna.
Sasa hivi amempa ile jina huyo mchezaji mwenyewe.
Sasa yule mchezaji aliyoshuka kwamba umeme utakuwa ukatiki, yule ndo kaja kusababisha umeme ukatike na kaja kusababisha na wanakata na magonjwa ya macho.
Baba Rosa ndo kaleta ugonjwa wa macho.
Ndio huyo huyo sasa ni kumbe nini sasa?
Bakar Sal.
Babacar Salim, kwa sababu kwanza wameanza kumsema vibaya wenyewe, wasema da, hivi mchezaji wa kumpa muda. Wamemleta mchezaji ambaye anatakiwa apewe muda, sio mchezaji wa kuingia moja kwa moja kwenye kikosi. Sasa huyo ndo aliyekuja kujaza ule mto, alisema atakuja kujaza mto ule ujae tuanze kupata na umeme. Sasa katudanganya huyo.
Bwana, umeongea mengi sana ya kimichezo. Mimi sina la ziada, nikushukuru sana bwana.
Mimi nashukuru sana, karibu sana.
Shukrani.
Haya, asante sana.